E bwana, dada wa taifa Mange Kimambi amekuja na kodi hii, bila shaka Watanzania mmeielewa vizuri. Boksi la kwanza amemwonyesha Samia na boksi la pili kamwonyesha Suluhu, kwa maana kwamba hakuna namna yoyote mwaka huu ni lazima utamchagua Samia Suluhu. Alafu akasindikiza na caption ifuatayo, ameandika kwamba huu ndio uchaguzi wa Tanzania. Mtanzania mwaka huu ni aidha mchague Samia au amchague Suluhu, yaani kahakikisha yeye peke yake ndiyo option. Akaendelea na kusema kwamba such a sham kuwa nchi ina madume yaliyokamilika alafu yanaruhusu mwanamke na ushungi wake anakuja kutufanya nchi nzima machoko wa kiasi hiki. Huu sio uonevu wa kawaida ndugu zangu, hizi ni dharau. Huu sio udikteta wa kawaida, hizi ni dharau zilizopitiliza. Yani mpaka Samia kafanya hiki kitu ni kwamba anaamini kwa 100% kuwa nchi nzima ni majinga, ni majinga tu, hakuna wa kumfanya lolote. Katusoma miaka 3 zeni akaconclude kuwa Tanzania sisi wajinga tunaweza kumruhusu afanye kitu na tukatulia. Lazima tarehe 29 Oktoba tukaonyeshe Samia sisi sio mafara kama anavyotuchukulia. E bwana, huyu ni dada wa taifa Mange Kimambi ametoa maoni yake baada ya picha hiyo aliyotuonyesha kodi hapo. Maana yake anamaanisha kwamba ni kwa vyovyote vile ni lazima tutamchagua Samia. Box la kwanza kaandika Samia na box la pili kaandika Suluhu. Maana yake vyovyote vile lazima utamchagua Samia Suluhu kwenye uchaguzi huu. Naam, nikukumbushe mwanafamilia, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali yanayoendelea kutokea ndani ya Tanzania lakini pia nje ya Tanzania.